Dozen Selection.
Karibu sana DS Dozen Selection, mimi ni JP Mchizi Kichizi. Leo nipo na Nirub B, ni mmoja ya wasanii ambao wanafanya michango mingi sana akiwa Zanzibar, lakini sasa hivi yuko Bongo Tanzania na utamfahamu zaidi vitu vingi sana. Inawezekana ikawa ni mara ya kwanza kumfahamu, alafu sasa hivi leo nataka tumfahamu zaidi kupitia Dozen Selection. Nirub B, kama kaa, mambo ni aje?
Yo, nakuaje mzee baba? Fresh kabisa. Nashukuru Mungu niko poa.
Yes. Mitikasi mingi unaifanya ukiwa Zanzibar. Ni kwa nini unafanya ukiwa Zanzibar? Tupe story why, yani uko Zanzibar.
Kwa sababu nafanya mitikasi mingi nikiwa Zanzibar, unajua before sijaingia katika harakati za music, mimi ni mwana hotelia. So Zanzibar, ukichukulia Zanzibar ni sehemu ambayo ndio sehemu ambayo utalii unakuwa kwa kasi sana. So ukiangalia hoteli nyingi ziko Zanzibar, so na play part ya kuwa kule ni kwa sababu mimi ni hotelia. So nilikuwa nafanya kazi za hoteli mpaka sasa pia nafanya kazi za hoteli. So baada ya miaka kama 5 mbele ndio ikawa sasa, kwa sababu na idea ya kutaka kufanya music, nikaona pia ngoja ni base katika music pia. Kwa hiyo nafanya kazi za hoteli na nafanya na music. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imenifanya niwe Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar nipo kwa sababu ya issue za hoteli, lakini pia from this time pia nimeingia katika masuala ya music. Yeah.
So, kuna story yoyote labda ulikutana nayo ukafanya kwamba wewe ukaona kwamba wewe unajua muziki, unaweza kufanya muziki?
Issue kwanza ilikuja, nilikuwa napenda sana style ambazo alikuwa anafanya Mr Nice. Kwa sababu music ilikuja ni idea ya Mr Nice ambavyo alikuwa anafanya kazi zake. Na hata kuna baadhi ya watu walikuwa wananifananisha naye kwamba da mwanangu unafanana sana na Mr Nice. Kwa hiyo ile ndio kitu cha mwanzo kabisa kilinipa mimi chachu ya kujua kutaka kufanya music. Na kweli nataka kuangalia kazi zangu ambazo nilifanya mwanzo kabisa, nilikuwa nafanya Tekeo style. Umeona, nilikuwa kwamba nikisimamia kazi ya Tekeo style, nikifanya music nikifanya style ya Tekeo inaweza ikawa kitu kizuri sana kwa upande wangu. Kwa hiyo nikanafanya ile style ya Mr Nice ambayo nilikuwa naifanya mwanzo. Kwa hiyo hiyo ndio iliniinspire mimi kuingia katika tasnia ya music.
Okay.
Yeah.
Sasa lakini haihusiani kwenye familia pia, labda kuna mtu mwingine ambaye anafanya muziki?
Kwenye familia yetu kiukweli hakuna mtu ambaye anafanya music. Umeona, kwa sababu yeah, mimi nitakuwa ndo mtu wa mwanzo kabisa kufanya music.
Nirub B ndo wa kwanza.
Sema kwa bahati nzuri tu kwamba yupo mdogo wangu naye ana interest sana na masuala ya muziki. Yaani kama anavyofanya mimi pia na yeye ni mtu ambaye anapenda sana music na uwezo wa kufanya music pia anao. Ila mimi ndo nimekuwa mtu wa mwanzo kabisa kufungua njia yani.
Okay.
Yeah.
So game ya kufanya muziki ukiwa Zanzibar inakuwaje? Maana najua Bongo Tanzania hapa yani kunakuwa na wasanii wako wengi sana. Najua pia Zanzibar vipi kwa kuna wasanii wengi sana kama huko.
Zanzibar wasanii wapo, lakini utofauti pia nao ni upo mkubwa sana. Unajua Dar es Salaam kuna wasanii wengi, lakini wengi wao wana majina. Ni kwa sababu wasanii wa Dar es Salaam wanapush sana kazi zao, wanasimamia sana kazi zao, alafu kuna kitu yani kwamba kupeana support. Zanzibar tuko so wengi sana, tuko wachache, lakini kujulikana kwetu kumekuwa kidogo kwa sababu support imekuwa ni ndogo sana. Umeona? Kwa hiyo tunatengeza kazi lakini kusimamia kazi zetu kufika level fulani inakuwa tatizo.
Okay.
Yeah.
Ya kwa watu wa kule wanakuwa hawakubali sana muziki wa kidunia.
Sio kama wakubali muziki wa kidunia. Wanakubali muziki wa kidunia, lakini sisi kama wasanii wenyewe wa Zanzibar tunakosa kuwa na support kubwa. Tukapeana push, umeona bwana? Tukapeana hata labda tufanye nini ili tufike level fulani. Kwa hiyo unakuta hata kama mtu tayari kashakuwa tayari ana ramani ya kufika sehemu fulani, wapo watu ambao wanaweza kurudisha nyuma wakwambia kwamba jamaa anajisikia jamaa hivi kwa hivi na hivi. Hilo ndo tatizo. Lakini ukiangalia huku Bongo wasanii wengi sana wanapeana tough. Umeona? Kupitia vitu tofauti tofauti. Umeona? Hilo ndo tatizo ambalo sisi linatufanya mpaka sasa hivi tusiendelee sana. Kwa hiyo tatizo kubwa ni hilo tu kwamba support ya wasanii kama wasanii imekuwa tatizo. Umeona? Hiyo ndo shida kubwa sana upande wa Zanzibar. Lakini kama kwa tunashirikiana vizuri basi na imani tungekuwa kama watu wa Tanzania bara. Yeah.
Sasa kwa tuseme kwamba wasanii wa Zanzibar kule umewakuta wanavimbiana.
Of course baadhi yao wanavimbiana kwa sababu unajua ili ufike sehemu fulani lazima uwe na connection na kupeana support, unajua. Lakini ukitaka kufanya kazi as wewe kama wewe inakuwa kidogo tatizo. Yeah.
So, hebu nipe unavyosambaza muziki wako, unafanya vipi ukiwa Zanzibar kama Zanzibar kule? Tofauti na kwenda kwenye media, unasambaza vipi muziki wako ili uweze kufika kwa watu?
Mwanzo kabisa sikuwa na idea vipi nisambaze kazi zangu, lakini sasa hivi kwa sababu nimeshajua muziki unahitaji kitu gani, kazi zangu nazisambaza kupitia kwenye social medias. Umeona, na account yangu ya YouTube ambayo ukisearch tukiandika Nirub B, kwa hiyo na kazi yangu ikitoka na post pale katika account yangu kwenye page yangu ya YouTube kama Nirub B. Pia na account ya Instagram, kama kuna kitu nataka nikitoe ama kuna nyimbo nataka kutoa natuma kwenye page yangu ya Instagram ambayo inajulikana kama Nirub 7TZ. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakifanya. Yaani tofauti na labda radio, tofauti na TV. Kwa hiyo kupitia mimi kama mimi mwenyewe na account zangu ambazo huwa natuma kazi zangu ya kupitia account zangu.
So Nirub B anafanya muziki wa aina gani?
Sasa hivi Nirub B anafanya muziki wa Bongo Flava. Umeona? Yeah. Mwanzo nilikuwa nafanya style ya Tekeo.
Kabla sijaingia katika music wa Bongo Flava, mwanzo kabisa nilikuwa nafanya Tekeo style. Lakini ile baadaye baada ya kupata comment za watu kushauri kwamba mwanangu unaweza kufanya kitu fulani, kwa hiyo nikaamua kufanya Bongo Flava. Kwa from this moment nafanya muziki wa Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
Yeah. Changamoto zimekuwa nyingi sana. Wasanii wa Bongo Flava wako wengi sana. Nirub B anafanya nini ili tuweze kumpata mapema na watu waweze kufahamu kwamba uwepo wa Nirub B kwenye game ya Bongo Flava akiwa Zanzibar na watu wamfahamu kupitia Tanzania?
Labda ningerudia tena swali lako ili niweze kujibu kwa umakini zaidi.
Okay. Wasanii wako wengi sana wanaofanya muziki wa Bongo Flava, wanazidi kuja kila time, au sio? Nirub B atafanya nini tuweze kumfahamu mapema zaidi ili kazi zake ziweze kufika zaidi kwa Tanzania na Zanzibar pia?
Kwanza niseme kitu kimoja. Kwanza mpaka nafika hapa na nahojiwa na Dozen Selection, niko da. Kwanza hii tayari ni kwamba inaonyesha kwamba mimi ni mtu tofauti, umeona kwamba nimeamua kufanya kazi zangu serious. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kutokea hapo itakuwa ndo muendelezo. Umeona, kwa sababu ili ufike mbali lazima kazi zako upush katika media kubwa. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri, kwa sababu nimejipanga kufanya kitu ambacho kitakuwa kinaonekana katika macho ya watu na katika masikio ya watu kusikika pia.
Okay.
Yes.
Sasa ushawahi kuhonga media?
Mzee, mimi sijawahi kuonga media kwa sababu sina uwezo wa kuweza kuonga media.
Umewahi kutamani?
Sijatamani wala sijafikiria kuonga media.
Unaamini kwamba ukilipa kazi zako zinaenda?
Naweza ikawa hivyo kwa sababu unajua kitu chochote ni ubinadamu, utu unajua. Kwa sababu mimi nimeonyesha ubinadamu, nimeonyesha utu, nimeonyesha nguvu zangu kujitolea kwamba kufanya kitu fulani. Mpaka leo nimekuja kukutana na wewe kwa sababu nimesafiri kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo umeona kumbe jamaa katoka sehemu fulani kaja kufanya kitu, katoka Zanzibar kaja bara kufanya kitu. Umeona? Kwa hiyo umeona kwamba huyu jamaa anataka kufanya jambo ambalo lifike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba ni ile hali ya mimi mwenyewe kujitoa. Umeona? Kuwa attention na kufanya jambo fulani. Lakini sio kwamba labda nikionga media au nikimuonga labda presenter au nikimuonga DJ ndio kazi yangu iende, hapana. Unaweza ukaonga alafu kujikuta bado unazidi kushuka chini. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu jitihada zako na wale watu ambao unafanya nao kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna mashabiki ambao watamkubali Nirub B na watatamani watatoa comment zao za kwamba Nirub B ukifanya kazi na msanii fulani itakuwa moto sana. Moto sana. Comment za mashabiki zako wengi wao wanakuambia wanatamani ufanye kazi na msanii gani? Kubwa kabisa.
Bado hakuna, sijapata ushauri wala comment ya kusema kwamba fanya na mtu fulani. Umeona? Lakini kwa style ambayo unafanya sasa hivi, ukiangalia tu kazi yangu au ukisikiliza tu kazi yangu, wewe mwenyewe unaweza kukupa njia kabisa kujua kwamba huyu mtu atakiwa afanye collab na msanii gani.
Nani?
Mimi sijui kwa sababu wewe ndio unatakiwa usikilize na uangalie.
Wewe pia unaweza kuwa na matamanio kwamba muziki wangu mimi huyu tukikaa na huyu jamaa tutatisha kinoma.
Mimi na uwezo wa kufanya kazi na msanii yote mkubwa ambaye anafanya style aina yoyote. Yeah, ila siwezi kukuambia ni nani.
Kwa nini usiniambie ni nani? Kwa sababu tufahamu bana, hii tuweze kukudai au unaogopa tutakudai hiyo collab?
Hapana, unajua issue sio kudai collab. Sababu mimi pia napenda kufanya collab na msanii yote mkubwa Bongo ili niweze kufika mbali zaidi. Unajua? Lakini wasanii Bongo kama ulivyosema wako wengi sana. Naona majina pia. Na ukiangalia story yangu nikwambia kwamba nilianzaga na style ya Tekeo style, nikatoka nikaja kwenye Bongo Flava, unaona? Kwa hiyo mimi na uwezo wa kufanya kazi na msanii yoyote ambaye unamjua kwamba ana uwezo wa kufanya kazi na mimi, kwa maana kwamba kama awe ni star fulani au labda ni msanii ambaye ana jina fulani, basi pia ana uwezo wa kufanya naye kazi.
Okay.
Yes.
Sawa. Wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakifanya muziki sio muziki wa kuishi. Yaani siku mbili ushakata. Wanafanya muziki wa kuhype yani ile ili uweze kwenda kwenye maclub nini. Unabadilika muziki sasa hivi hivyo yani. Watu wanafanya muziki wa kuhype kuliko kufanya muziki ambao unaishi. Wewe utafanya vipi? Kwa Nirub B anafanya muziki wa kuishi au kwa kuhype, watu wa muziki wa kuhype ili watu waweze kusikia ukiwa maklabu waishi nao kila siku?
Nirub wa tofauti sana kwa sababu nilikotokea nimeanza na style ya kipekee kidogo, ni style ambayo ilikuwa mpaka sasa hivi inafanya vizuri ya Tekeo. So na uwezo wa kuendelea kufanya music ambao utaishi muda mrefu. Kwa sababu idea ilitokea kwenye Tekeo, unajua? Umeona? Ni idea ya Tekeo ni muziki wa Kiafrika ambao unaishi mpaka sasa hivi. Umeona? Umefanya kina Chameleone, umefanya kina Mr Nice. Umeona? Kwa hiyo ni muziki ambao bado unaishi, kina Chababu umefanya. Kwa hiyo bado na uwezo wa kufanya muziki ambao utaishi muda mrefu sana.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho wanafanya wasanii wengi wa Bongo Flava lakini Nirub B hawezi kufanya kabisa yani, kwa sababu anahisi kwamba kitamharibia muziki wake na maisha yake?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi siwezi kufanya, unajua hakuna kitu kibaya kwanza kama kuwa na roho mbaya au kuwa na fitina, unaelewa eh? Au kujishow off. Kujishow off kwa maana kwamba kufanya matukio mabaya ambayo jamii inakuwa yapendezi kabisa, ili kwa kusema kwamba nafanya hivi nitafute kiki au kufanya kitu fulani nifike level fulani.
Okay.
Yaani katika kitu hiko ambacho mimi huwa naomba sana Mungu anisaidie nisifanye skendo za ajabu ambazo hata jamii ikiniona wanasema kwamba huyu jamaa Hapa kaferi kabisa, hata Mungu mwenyewe anakuwa labda hawezi kuridhika na kile ambacho kakifanya. Kwa hiyo siwezi kufanya tukio ambalo Mungu litamkera na jamii pia itakera.
Okay. Okay.
Yeah, hiko ndio kitu ambacho mimi nakiangalia sana.
Okay, wewe unaamini wasanii wanaweza kufanya vizuri bila kuwa na scandal hizi?
Unaweza ukafanya kitu bila skendo na ukaenda, au ukafanya kitu kwa skendo lakini nategemea skendo aina gani? Kwa sababu unaweza ukafanya skendo jamii ikakukataa kabisa, hata Mungu pia akakukataa. Unaelewa vizuri? Kwa unaweza ukafanya skendo ambayo jamii itafurahia kwamba alichokifanya Nirub ni kizuri, unajua jamii imejifunza kitu fulani.
Okay.
Kwa ziko skendo mbaya na ziko skendo nzuri. Kwa hiyo mimi kama mimi kufanya kitu ambacho kitakuwa kibaya ambacho jamii haitopenda au dunia nzima haitapenda na Mungu pia atachukia, siwezi kufanya.
Okay.
Yes.
Sasa unaamini kuna watu wana boost views YouTube pale waweze kufika mbali?
Inategemea. Hiyo ipo kama tulivyosema kupitia scandals, mtu anafanya scandal ya ajabu ajabu mbaya, unakuta mpaka watu wanashangaa kwa nini ukafanya hivi. Kwa hiyo inategemeana yeye.
Okay. So, sasa hivi time itakuwa poa sana kama vile anaitazama Dozen Selection amemfahamu vizuri Nirub kutoka Zanzibar kule mpaka Bongo Tanzania. Utufahamishe kwamba tunapata wapi, kazi zako unazipata wapi na tutegemee nini 2021. Ila usituongope kwa sababu watu watakufuatilia zaidi.
Kwanza mpaka nafika kwa Dozen hapa, watu wategemee vitu vizuri sana na vikubwa kwa sababu hii ni brand kubwa unajua. Afu mvuka maji mpaka Zanzibar kuja kufanya vitu kama hivi sio kitu kidogo. Kwa watu wategemee vitu vizuri, wategemee vitu vikubwa sana. Na jinsi ya kuweza mtu kunipata, mimi ananipata kwenye account zangu za kama nilivyosema za Instagram, natumia kama Nirub, umeona bwana 7 TZ. Na upande wa YouTube andika tu pale Nirub, tayari unakuwa unanipata katika channel yangu ya YouTube. Umeona? Kwa hiyo ukiingia katika Instagram kwa vitu vingi pale tutakuwa tuna chat, unaweza ukanifuata kwenye bio yangu tukajua tunafanyaje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi, sio vitu vya kufichana sasa hivi unajua.
Okay.
Yeah.
Tutegemea maajabu makubwa sana 2021.
Yani sana sana sana. Yani tena ile fire fire kwa sababu nimeanza kwa speed kali, kwa hiyo unaona hii speed ni mwanzo mwisho mzee.
Okay.
Yes.